Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, tunaendelea katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki maalum kabisa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuelezea dondoo za mwezi wa Ramadhan, taratibu mbalimbali za kisheria katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Na kama tulivyoishia, tumeanza kutaja walioruhusiwa kuacha swaumu ambao wanatakiwa waziache lakini baadaye waje kuzilipa, na tukaanza kumtaja msafir. Nipo naye Sheikh Hamis bin Shaaban, inshallah ataendelea kututajia wengine. Na Sheikh Hamis, bila shaka tujitahidi kidogo ili tuweze kukava watu wengi katika kipindi hiki kimoja.
Inshallah. Inshallah, asante, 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 asante.
Karibu sana.
Kama ulivyozungumza katika kipindi kilichopita Bikhirati, miongoni mwa wale waliopewa ruhusa ya kula mchana wa Ramadhani, lakini kwa hukumu
Kuzilipa.
waje kuzilipa.
Naam.
Sawa siku moja mbili, zaidi hapo, chini ya hapo, madamu ni msafir. Na kulipa kujawekewa masiku yepi ya kulipa, kama atakavyojaliwa masiku yoyote Ramadhani ikimaliza kwa raha zake, kwenye Kiswahili tunasema kwa raha zake atalipa.
Naam, naam.
Kuonyesha kuwa Uislamu kama alivyozungumza mwanzo, yani dini ambayo ina wepesi mkubwa. Lakini miongoni mwa watu ambao kwamba bikhirati wameruhusiwa kula mchana wa Ramadhani na kulipa ni hususan kina mama ambao kwamba wapo katika period, wapo katika siku zao, vile vile wamepewa ruhusa hiyo kula mchana wa Ramadhani kwa sharti waje kuzilipa.
Nyepesi zaidi. Kuzilipa.
Na hii kama alivyosema Sayyida Aisha radhiallahu anha kuwa kunna nu'maru biqada'i sawmi wala nu'maru biqada'i salah, sisi tulikuwa tunapewa maagizo kuwa tulipe hizi funga tulizoziacha, lakini hatujapewa maagizo ya kulipa swala tulizoziacha.
Swala.
Na hapa kuna wepesi kusema kweli, kulipa swala si jambo dogo jepesi, kwa sababu pengine mtu ana siku tatu au ana siku nne au siku tano au siku saba au zaidi ya hapo au chini ya hapo.
5, 7.
Kwa hiyo ukimwambia anze kuzilipa zile swala itakuwa si sala tena, itakuwa ndio inama inuka hiyo. Kwa hiyo ni kuna uzito kusema kweli katika ulipaji wa ibada ya sala.
Naam.
Kwa vile kuna uzito na dini yetu kama Qur'an Karimu inavyosema, rufi'a anhum al-aghlala wal-israra allati kanat ala al-yahudi, tumeondoshewa uzito na mazonge na mashaka kama waliokuwa nayo waliopita kabla yetu sisi, na imekuwa dini nyepesi. Kwa hiyo na wakina mama, na hili halina mjadala kusema kweli katika kwa wanasheria wetu wa Kiislamu kuwa mwanamke ambaye kwamba katika period anatakiwa masiku yale ambayo kwamba atakula, na hata akifunga kusema kweli, huyu tunasema kazi ya bure, tofauti na yule wa mwanzo msafiri.
Naam. Bure.
Msafiri akifunga makubuli inshallah, siamu inakubalika funga yake, kwa sababu ataangalia ule wepesi wake kusema kweli.
Inakubaliwa. Naam.
Kwa hiyo lakini huyu hata akifunga ni wajib, hadhihi tajib alaiha alqadha, huyu ni wajibu kwake kulipa, hata kama atajilazimisha kufunga, maadamu yupo katika siku zake ni lazima alipe.
Wajibu.
Na hapa ngoja tukumbushe kitu.
Naam.
Unajua pengine akapata period mwanzo wa Ramadhani, yani asubuhi au mchana, na anaweza akapata mwisho wa Ramadhani, yani jioni kabisa, akabakisha takriban dakika moja mbili.
Jioni kabisa.
Ya tatizo si dakika, kwa sababu sisi haingii sala ya magharibi kwa dakika, inaingia kwa kuzama kwa jua.
Jua
Kwa jua halijazama akapata period japo bado kidogo, anahesabika funga yake imebatilika, imeharibika, kwa sababu min mubtilati siyami, katika mambo ambayo kwamba ni lazima tuyafahamu yanaharibu na kubatilisha funga ni hili swala la wake zetu, dada zetu, ndugu zetu, jamaa zetu kuingia katika period.
imeharibika.
Na hii ni sunna, yani ni jambo ambalo kwamba ni mwenendo uliopangwa kwa binadamu wote kina mama kusema kweli, yani haliwezi kupingika. Kwa hiyo huyu ni mtu mwingine kusema kweli ambaye kwamba anatakiwa
Lipa.
aje alipe. Lakini tunaye almaridh alladhi insha Allah yurja buruhu wa shifauhu, tunaye mgonjwa ambaye kwamba biidhnillah Mwenyezi Mungu atampa afya njema, lakini pengine baada ya Ramadhani au baadaye yupo katika matibabu, lakini matibabu yake daktari umetupa moyo kuonyesha kuwa huyu ugonjwa wake si wa milele, yani atapoa tukijaliwa inshallah.
Atapona.
Akishapona tena anatakiwa aje alipe.
Kulipa.
Kwa huyu ni mgonjwa, lakini sababu wagonjwa lazima kuna aina mbili, kuna ambaye kwamba inshallah tunatarajia kuwa atapata afueni na ataendelea kufanya shughuli zake.
Huyu atapata afueni.
Alilmu inda Allah, makubwa zaidi anajua yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam.
Lakini sisi tunaangalia kile tunachokiona kwa macho na kile tulichohabarishwa na madaktari waaminifu kwa huyu kwa ugonjwa aliokuwa nao ni malaria, kwa atapata dawa alafu baadaye au ugonjwa mwingine wa aina yote. Kwa hiyo almaridhu, mgonjwa ambaye kwamba anatarajiwa kupoa ni miongoni mwa waliopata ruhusa kula mchana wa Ramadhani, alafu waje walipe katika masiku yajao kwa raha zao wenyewe wao.
Naam. Aje kulipa. Naam.
Lakini hapa tuzungumze jambo jingine. Hii imewekwa si kwa ajili ya uzito kusema kweli, kwa ajili ya wepesi wetu. Kuna baadhi ya wagonjwa wakaidi na wanakuwa wazito na wanaona kazi na wanaona uzito kula mchana wa Ramadhani halikuwa katundikiwa drip, na anajihisabu mwenyewe kuwepo katika nini?
Kasomo.
Katika saum. La, hadha ma yanbaghi, kwa sababu hii ni taadhib.
Hii ni kujiadhibu nafsi, na funga haijaja kwa lengo la kutuadhibu. Maana bikhairati, kuna mwingine anadhania ili funga iwe makubuli lazima iwe ngumu, awe karegea hivi akitembea kina akichukuliwa ni upepo, ndio anavyodhania.
Mm. Mm.
Manake ndio pale anaona funga kuwa imekubali.
Saumu imekubaliwa.
La, funga inatakiwa iwe katika hali nzuri, hali ya wepesi, haitakiwi iwe katika hali ya uzito, yani kusema kweli. Na ndio maana wengine wakaona mpaka mtu wakati amefunga kukoga wakamzuia, kwa sababu wanaona akikoga atapata awe afueni.
Mm. Atapata afueni.
La ya akhi, asasa ni hii dini ni afueni tupu, hii dini ni wepesi mtupu.
Naam, naam.
Ndio maana katika taratibu za kisheria na wanaosoma sheria ya Kiislamu wanajua kullama dhaqat kullama tasa, kila jambo linapokuwa gumu basi Uislamu unalizidisha kulifanya jepesi, kwa sababu sisi bikhairati na watazamaji mashahidi tunatakiwa tusali tukiwa tumesimama, au sio?
Naam.
Ukisali shoti usimame, ni nguzo yani. Like kama huwezi ujikamue taka na damu, kaa kitako babangu.
Mhm. Mm.
Kama huwezi kukaa kitako, lala. Kama huwezi kulala, ya akhi, sali utakapojaliwa na Mwenyezi Mungu. Yani kila kupakiwa na uzito unatafutiwa nini?
Wepesi.
Unatafutiwa pesa. Kwa hiyo wagonjwa ambao kwamba pengine wana dozi maalumu, wana tiba maalumu, wana mipangilio maalumu wamewekewa na madaktari, madaktari waaminifu Waislamu, na pengine dozi zile wasipozitumia wanaweza wakachelewa kupata afueni kwao, au yanaweza yakazidi yale maradhi.
Mm.
Hivi ni vitu viwili vya msingi sana, lazima tuvizingatie.
Mm.
Ima wakitumia zile dawa, ima wasipotumia zile dawa watapata uchelewaji, watachelewa kidogo, afueni yao kupoa kwao kutachelewa, au yatazidi yale maradhi.
Mm.
Huyu anatakiwa ale mchana wa Ramadhani, tofauti na yule mgonjwa ambaye kwamba akitumia asitumie, manake iko sawa.
Ala. Yeah, yuko sawa yani.
Huyu bila shaka anatakiwa afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa shoti hapa hukumu itatokana na nyoyo zetu, kusema kweli, kwa mimi hali yangu hii.
Ramadhan. Nafsi zetu.
Kwa hiyo hawa kusema kweli bikhirat kwa haraka haraka ndio ambao kwamba wamepewa ruksa ya kula mchana wa Ramadhani kwa sharti waje walipe.
Alafu kuja kulipa.
Watalipa lini? Wahakikishe zikafika Ramadhani nyingine 20 20 na ngapi?
Tatu.
Kwa hiyo wahakikishe kumbe Ramadhani nyingine kati na kati hapa tumepewa masiku ya kulipa inshallah.
Naam, hao tumesema ni katika ambao wanatakiwa kufunga lakini wanatakiwa walipe.
Walipe.
Sharti lao ni kuja kulipa.
Naam, naam. Naam.
Ulisema kuna magrupu takriban matatu. Hilo ni grupu la kwanza.
Takriban naam. La kwanza sawa sawa sawa.
Naam, tuendelee na grupu la pili.
Grupu la pili kinyume cha hawa watakiwa watoe fidia tu, walishize maskini au wafutarishe kwenye lugha ya Kiswahili, hawalipi.
Naam. Mm.
Lakini wale wakule sio wakasema basi na sisi tunataka hii. Ya akhi, haya mambo kayapanga Allah Subhanahu wa ta'ala alotukuka ya akhi.
Sheria zake.
Kwa hiyo hii ni sheria, na sheria hii bahati nzuri haijatoka kwa binadamu, imetoka kwa Allah Subhanahu wa ta'ala alotukuka.
Yeah. Mhm. Naam.
Kwa hiyo haijatungwa sina bunge wala na baraza la wawakilishi. Maana ingelikuwa limetungwa na sehemu mbili hizo ilikuwa tuna nafasi ya kuchangia. Lakini kusema kweli sisi hatuna nafasi ya kuchangia zaidi ya kusema sami'na wa ata'na, tumesikia Mola wetu na tumekutii, ghufranaka rabbana wa ilaika almasiru, msamaha wako tunaohitajia Mola wetu na kwako ndiko tujako.
Watana. Ilaika al-masir.
Sasa bikhirati, hawa wengine wanatakiwa walishize maskini, yani wafutarishe, na kufutarisha kwao wanatakiwa wafutarishe ndani ya ule mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sheikhul Kabir wal Ajuz, kwanza wa mwanzo ni maskini, mtu mzima, yani kikongwe, kashakonga yani.
Naam.
Kwa hiyo la yaqwa ala siyam, nguvu za kufunga tena hana, tetemeka mwili mzima yani, wakati mwingine mtu mzima kikongwe.
Ana.
Kwa hiyo sawa mwanamke au mwanamume, yani hapa mtu mzima, kwa sababu mwanamume anakonga na mwanamke vile vile anakonga.
Ashakumkunjua. Wote.
Ndio asili ya binadamu, man nu'ammiruhu nunakisu fil khalq, kadri mtu Allah atakapomkunjulia umri na kidogo anadhofu hali. Kwa hiyo vile vile Uislamu umemtizama huyu mtu mzima kwa jicho la huruma kusema kweli, na ukaona huyu tukimwambia ale mchana wa Ramadhani alafu aje alipe, huyu basi tena huyu kashakula chumvi, nini anasema nini, kashatumika huyu, kashatumika.
Naam.
Kwa hiyo kama itafaa kusema kiinua chake mgongo asilipe, bali atoe fidia.
Mm. Atoe fidia.
Anatakiwa alishize maskini kwa kila siku ambapo kwamba hata hajafunga.
Naam. Hajafunga. Mhm.
Na imekuja kwenye Qur'an Karim, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, yutiqunahu ay yasub alaihim as-siyam au yashuqu alaihim as-siyam, kwa na wale ambao kwamba ni tabu kwao kufunga kwa sababu ya utu uzima au kwa sababu nyingineyo ya maskini, yule mtu ana maradhi ambayo kwamba hana matarajio.
Mwingine. Mm.
Yani ndio kashalala kitandani, kama unasisi kapata mdudu, sio kapata mnyama, yani ndio hamna matibabu tena, si ya India wala ya China. Kwa hiyo huyu la yurja shifauhu wala buruhu, hatuna matarajio tena kwa huyu mtu. Pengine Mwenyezi Mungu, alilmu inda Allah, kusema kweli elimu ya zaidi anaijua yeye Allah, lakini sisi tunahukumu duniani kwa huyu tunavyomuona huyu, maradhi haya si maradhi ya kutarajiwa tena kupoa, ni maradhi ambayo kwamba ataishi nayo mpaka pengine kifo chake, na elimu zaidi aijuaye ni Allah. Kwa hiyo huyu vile vile ameingia katika wale ambao kwamba
Watu wa fidia.
watatoa fidia. Na kutoa fidia maana yake kulishiza maskini.
Naam.
Qur'an imesema taamu miskini, kumpa chakula maskini mmoja kwa kila siku moja, kila siku moja maskini mmoja, kila siku moja maskini mmoja.
Moja.
Wa hadha huwa al-afdal, na hii ndio bora zaidi.
Zaidi.
Au nisfu saa kama wanavyosema katika baadhi ya taratibu za kifiqhi, atoe nusu pishi ya zabibu au ya tende au ya, na hii ilikuwa katika zama zao, yani zama zao zile watu walikuwa tende ni chakula kikubwa na zabibu, lakini wanawazuoni wetu wa sheria wakatuambia kuwa nisfu saa min aghlabi quti ahli albaladi, yani inatakiwa watu watoe nusu ya pishi ya chakula ambacho kwamba ndio maarufu kinatumika katika miji, lakini aghlabia sisi huwa tunafutarisha na hivi vile vile haidhurishi kumfutarisha mtu kwa lengo la kuwa ndo anatoa fidia.
Zamani.
Ima kumfutarisha kwa maana mbili, ukapika chakula ukamuita nyumbani, huna haja ya kumwambia mie, kama unamwambia ndo nani wewe ni baina yako na nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Yakifika anta baina wa baina rabbak, wewe mwana Mola wako, wewe mwambie aje yale chakula basi, karibu ya akhi, taftur maana wa khalas, njoo ule pamoja na sisi.
Bas.
Haina haja mpaka uweze kumtangazia matangazo kuwa zamani za kale mimi nilikuwa na sasa hivi nimekuwa, la, haina haja. Kwa hiyo wanatakiwa watu hawa bikhirati walishize maskini katika kila siku ambapo kwamba watakula katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini ikiwa hali yake duni, ikiwa mtu mnyonge, ikiwa mtu maskini, hawezi kila siku kufululiza kufutarisha, anaweza kufutarisha siku hii atimize idadi ya watu 30 au 29, ikatayarisha ishatosha. Lakini kama hali yake itakuwa nyonge zaidi na duni zaidi, hana kazi wala bazi, la yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu hajamlazimisha mtu kufanya jambo ambalo kwamba lipo nje ya uwezo wake, asitoe fidia madamu hajiwezi. Hatumkamui taka na nini
Nadamu.
madamu huwezi, basi pumzika na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalia amali zako za kheri zilizopita inshallah.
Zaidi. Kwa hiyo Sheikh Hamis, katika kundi la pili ndio tumemalizia hapo.
Na kundi la pili tumemalizia.
Sasa hapa naambiwa muda umekwisha.
Naam.
Sasa sijui kama tunaweza kulimaliza kundi la mwisho kwa haraka au tufunge tuje tumalize na katika kipindi kijacho.
Unajua kuna makundi mawili pengine mabakisha, lakini ili kundi la tatu ndio jepesi lao na ndilo la hatari lao, na ndilo kundi la tatu tukasema ni kundi la hukmun mughalladh, kapewa hukumu kubwa nzito, hukumu ya adabu.
Yamebaki. Hilo linataka muda mrefu na elimu.
Ala, haya, asante.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, kama unavyomsikia Sheikh Hamis hapa anavyotiririka kutuelezea taratibu hizi za kisheria ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bado tupo katika watu ambao wameruhusiwa kuacha saumu. Tumeyataja magrupu mawili, anayetakiwa alipe, anayetakiwa kutoa fidia. Yamebaki magrupu mawili kwa mujibu wake. Insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu katika sehemu ya tatu ya kipindi hiki tulimalize ili tuendelee na mambo mengine inshallah. Mimi ni Khairat Haji, hadi wakati mwingine. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.